Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Nimekusogezea hapa stori kuhusiana na jinsi ambavyo teknolojia inazidi kukua, lakini pia fomu mbalimbali za teknolojia zimekuwa zikiibuliwa kila kukicha. Teknolojia imeweza kurahisisha na kusaidia vitu vingi sana. Tunafahamu ya kwamba teknolojia inatumika katika maeneo mbalimbali. Ukiangalia mashambani watu wanatumia teknolojia. Zamani watu walikuwa wanalima heka nyingi sana mashambani kwa kutumia majembe ya mkono, lakini siku za hivi karibuni kuna matrekta ambalo linaweza likawa operated na mtu mmoja, lakini likafanya kazi kubwa sana, likalima heka nyingi sana. Kwa hiyo teknolojia imekuwa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha ya sasa na inazidi kukua kila kukicha. Nimekusogezea story kuhusiana na AI, Artificial Intelligence, uweze kufahamu kiundani zaidi ni kitu gani na inafanyaje kazi. Kuna sehemu unaweza ukawa unapita ukakutana na picha zikiwa zinamuonyesha mtu fulani amevalia mavazi fulani, lakini kiuhalisia anaweza asiwe ni mtu halisi, lakini kilichofanyika ni kwamba picha zake zimekuwa generated kwa kutumia hii artificial intelligence. Kwa mfano, unaweza ukashuhudia kuna baadhi ya picha ambazo zinasambaa kwamba Putin amekamatwa, na ukiangalia picha hizo utashindwa kutofautisha na unaweza ukaamini kabisa kwamba ni kweli Putin amekamatwa au Donald Trump amekamatwa, lakini kiuhalisia ukiangalia katika hizo picha unaona kabisa ni kwamba ni Donald Trump amekuwa amekamatwa, lakini ni picha ambazo zimekuwa generated na hii artificial intelligence. Na zinafanyaje kazi? Ambatana nami uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na hii artificial intelligence, lakini pia zipo za aina nyingi sana. Unaweza ukakuta kuna mtu tu akaimba nyimbo kawaida, kama mimi hapa nikaamua kuimba nyimbo, lakini baadaye kwa kutumia hii artificial intelligence nikatengeneza sauti ikaonekana kuwa ni Alikiba kaimba, lakini baadaye nikaja kukupigia hiyo nyimbo na ukaamini kabisa kwamba hii ni nyimbo ya Alikiba, lakini kumbe nimetumia tu artificial intelligence nikafanya hivyo na mtu akaamini kabisa kwamba hii ngoma ni ya Alikiba, lakini kumbe mtu ambaye kaimba hiyo ngoma sio Alikiba. Sasa tunakwenda kuiangalia hii artificial intelligence ambayo inafahamika kwa jina la ChatGPT, ambayo yenyewe imewekwa special kwa ajili ya kujibu maswali ya aina mbalimbali. So tutakwenda kuangalia hapa mwanzo mwisho tuweze kufahamu ni vipi inafanya kazi, lakini nikusihi kwa story nyingine nyingi tu na maoni kuhusiana na hii story, make sure kwamba unatuachia kupitia comment section ili tuweze kuyapitia na tuweze kujua ni kitu gani ambacho unafikiria kuhusiana na hii artificial intelligence, lakini pia wewe utuambie artificial intelligence unaijuaje au teknolojia kiujumla imekusaidia wewe kufanya kitu gani. Tuachie maoni yako na tuambatane moja kwa moja tuweze kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na hii artificial intelligence, lakini leo tutakuwa na hii ChatGPT. Karibu sana. Artificial intelligence ni nini? Na hii ndiyo kazi ya ChatGPT. Imewekwa kwa ajili ya kujibu maswali ya aina mbalimbali ambayo watu wanakuwa wanauliza. Kwa hiyo unaweza ukawa una doubt, maybe unatamani uweze kufahamu kitu fulani na haujui. Kwa hiyo unaweza ukaja tu kwenye hii ChatGPT Artificial Intelligence then ukauliza swali lako kama jinsi ambavyo unashuhudia hapa. Kitu ambacho mimi nimekifanya, nimeuliza tu kwamba artificial intelligence ni nini? Nini maana yake kwa Kiswahili? Nini maana yake kwa Kiswahili? Then namtumia hapa hii artificial intelligence ambayo ni ChatGPT. Nikituma hapa yenyewe itajibu hapa kwamba artificial intelligence nini maana yake kwa Kiswahili. Hapa nimejibiwa kwamba akili bandia, kwamba maana yake artificial intelligence ni akili bandia. Sasa sijalizika na hili jibu la artificial intelligence maana yake ni akili bandia. Nataka nijue kiundani zaidi, nataka nielezee kiundani zaidi. Kwa hiyo nitajaribu hapa kuuliza kwa namna nyingine. Elezea artificial intelligence kwa Kiswahili. Elezea artificial intelligence kwa Kiswahili, kwamba anaiuliza sasa hii ChatGPT ambayo ni fomu ya Artificial intelligence iweze kunielezea artificial intelligence kwa Kiswahili ni kitu gani. So nimeweza kuandika hapa, umeona hapo ina kujibu sasa. Kwa hiyo ni mimi hapa nakuwa nazungumza na hii ChatGPT ambayo ni artificial intelligence ambayo imeundwa special kwa ajili ya kujibu maswali kama haya. Nimejaribu kwanza kuchambua tuweze kufahamu artificial intelligence ni kitu gani, alafu nije nikuelezee kuhusiana na hii ChatGPT uweze kufahamu ni kitu gani na ni kwa nini Snash, moja kati ya watu ambao wanajua sana teknolojia Tanzania, alisema ya kwamba hii ChatGPT imeshindwa kumtambua Baba Levo. Je, wasanii wengine imekuwaje? Na vitu vingine vingi sana tutakwenda kuviona hapa. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa, nimejaribu kuandika artificial intelligence ni nini na imeniletea hapa ya kwamba Artificial Intelligence AI au akili bandia ni teknolojia ambayo inahusisha uwezo wa mashine kufanya kazi ambazo kwa kawaida zinafanywa na akili za binadamu kama vile kutambua sauti, kuona, kujifunza, kufikiri na kutatua matatizo. Teknolojia ni huduma algorithms na data ili kufanya maamuzi na kutimiza majukumu kwa ufanisi na kwa haraka zaidi kuliko binadamu. AI ina matumizi mbalimbali katika maeneo kama vile teknolojia, tiba, uchumi, usalama na kadhalika. Kwa hiyo hapa nimejaribu kuiuliza hii ChatGPT yenyewe sasa kwamba artificial intelligence ni nini. Kwa hiyo sasa twende tukaifahamu hii ChatGPT ni nini, alafu tutarudi hapa kuuliza maswali ya aina mbalimbali uone jinsi ambavyo inafanya kazi na inaweza pia kukusaidia wewe kufanya vitu vyako vingi sana. So narudi tena hapa naiuliza yenyewe sasa. Hii ni ChatGPT form ya artificial intelligence ambayo inafanya kazi kwa kujibu maswali ya aina mbalimbali. Sasa nataka yenyewe ijielezee kwamba yenyewe ni nini, lakini pia inafanyaje kazi. So na kuja hapa naandika swali langu hapa kama jinsi ambavyo utakuwa unaona hapa. Mimi nauliza swali la kwanza kwamba ChatGPT ni nini? ChatGPT ni nini? Then nalituma hapa swali, nimeuliza tu ChatGPT ni nini? Imeelezea hapa kwa Kiswahili kabisa kwamba ChatGPT ni mfano mkubwa wa lugha ulio. Ngoja kwanza iweze kumalizia kuandika hapa tuweze kuisoma yote. Tuweze kuisoma yote kwamba ChatGPT ni mfano mkubwa wa lugha uliopendekezwa na Open Artificial Intelligence kwa kutumia teknolojia ya GPT, yani Generative Pre-trained Transformer. Mfano huu wa lugha ni miongoni mwa teknolojia ya hivi karibuni zaidi ya akili bandia inayotumiwa kwa lugha ya asili ya binadamu. ChatGPT hutumia data kubwa ya lugha kuwezesha kujifunza kwa mashine kwa njia ya kujitolea na hivyo kujenga uwezo wa kuzalisha mazungumzo ya kina kuhusu mada mbalimbali, kutafsiri lugha kutoka lugha moja kwenda nyingine na kufanya kazi nyingine za lugha. ChatGPT ina uwezo wa kuelewa maana ya maneno kulingana na muktadha na kuzalisha majibu yanayofaa kwa maswali au maombi yaliyoulizwa. Umeona? So hiyo ndiyo maana ya ChatGPT na ndiyo kazi yake hii artificial intelligence ambayo inafahamika kama ChatGPT, moja kati ya teknolojia ambayo ni mpya na inafanya kazi kubwa sana kwa kipindi cha hivi karibuni. Watu wanatumia kugenerate vitu vingi sana kupitia hii ChatGPT. Hapo nilikuwa nimeandika kwamba ChatGPT ni nini, lakini pia naweza nikaandika tena nikajaribu kudig sana ndani nikaandika maybe ChatGPT ni nini, elezea kwa Kiswahili ChatGPT, chat au nini maana ya ChatGPT, nini maana ya ChatGPT, then nitaandika hapa elezea kwa Kiswahili GPT, alafu nitaandika elezea kwa Kiswahili, elezea kwa Kiswahili kwamba niweze kuelewa kwa Kiswahili. Nimeandika hapa, ina tafsiri sasa, na kitu ambacho imeweza kutafsiri hapa nadhani ni kama kile kile tu ambacho nilikuwa nimetafsiriwa hapo awali, hakina utofauti, ni kile kile. Kwa hiyo kazi ya ChatGPT ni kwamba ni mtu anakuwa na ni mfumo wa kompyuta ambao umeendelezwa na OpenAI, ni special kwa ajili ya watu kuuliza maswali, lakini pia inakuwa na uwezo wa kujibu maswali mbalimbali. Sasa moja kwa moja nitaanza hapa kuuliza maswali uone jinsi ambavyo hii ChatGPT inafanya kazi. Sasa nitaanza maybe na nianze na kutaka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nachokifanya hapa, nitakuja kuandika hapa Rais Samia Suluhu Hassan ni nani? Rais Samia Suluhu, muelezee Rais Samia Suluhu Hassan. Sorry, naandika hapa muelezee kama unavyoona hapa, Rais Samia Suluhu Hassan. Then mimi na send kama message, then yenyewe ina tafsiri hapa kama jinsi ambavyo unaona. Mimi nimeandika tu muelezee Rais Samia Suluhu Hassan, then yamekuja mambo mengi sana kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan, kila kitu, yani kama jinsi ambavyo unaona haupati tabu sana kuweza kufahamu mambo. Hapa ChatGPT imeweza kuelezea kwamba Samia Suluhu Hassan ni rais wa Tanzania tangu Machi 2021, na kwa hivyo ni rais wa sita wa Tanzania na mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo. Alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 katika kijiji cha Sultani, Pwani ya Tanzania, na alipata elimu yake ya msingi na sekondari huko Zanzibar. Baadaye aliendelea na elimu ya juu katika Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius Nyerere huko Tanzania na Chuo Kikuu cha Manchester huko Uingereza kabla ya kuwa rais. Kabla ya kuwa rais, Samia Suluhu Hassan alikuwa ni makamu wa rais nchini chini ya Rais John Magufuli kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2021. Pia alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano kutoka mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Kama rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan amejitahidi kuleta mageuzi katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupambana na rushwa, kuboresha elimu na afya na kukuza uchumi wa nchi. So nimeiuliza hapa ChatGPT na kutaka iweze kumwelezea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni nani, lakini pia imeweza kumwelezea. Nitakuja moja kwa moja kwa kile ambacho kilinifanya niweze kuifuatilia zaidi hii ChatGPT, kwamba Snash alisema ya kwamba ChatGPT imeshindwa kumtambua Baba Levo. So nitakuja hapa kuandika tuweze kufahamu sasa kuhusiana na hilo kwamba Baba Levo, muelezee Baba Levo ni nani? Hebu muelezee. Muelezee baba. Tunaweka sasa Levo kama jinsi nilivyokuelezea yenye Level. Muelezee Baba Levo ni nani? Then nitaituma hapa. Imekuja hapa imesema sijui Baba Levo ni nani kwa sababu siwezi kupata habari yoyote kuhusu mtu huyu. Ni vyema kutoa maelezo zaidi kuhusu Baba Levo ili nipate kutoa maelezo sahihi zaidi. Kwa hiyo artificial intelligence ipo makini sana. Hapa kitu ambacho kilitokea ni kwamba Snash alikuwa amekosea kuandika jina la Baba Levo. Sio kwamba taarifa za Baba Levo, na ukiuliza maswali kuhusiana na Baba Levo hauwezi ukapata taarifa zake huku kwenye ChatGPT, moja kati ya artificial intelligence ambazo zinafanya kazi kubwa sana. Lakini yeye alikuwa amekosea, aliweza kuandika Baba Levo yenye Levle, na ChatGPT nasema kabisa kwamba hapa simjui Baba Levo ni nani kwa sababu siwezi kupata habari yoyote kuhusu mtu huyu. Ni vyema kutoa maelezo zaidi kuhusu Baba Levo ili nipate kutoa maelezo sahihi zaidi. Lakini nitarudi tena hapa, mimi nitaandika sahihi kwamba Baba Levo, jina la Baba Levo lenyewe kama jinsi lilivyo, tuone inamjuaje Baba Levo. Hii ChatGPT moja kati ya artificial intelligence kubwa sana. So hapa nitaandika tena, narudia, muelezee Baba Levo. Kwa hapa mimi naweka Baba Levo yenye Levo ni nani? Ni nani hapa? So naitumia nione sasa. Baba Levo ni nani? Imeleta hapa taarifa kuhusiana na Baba Levo. Tena nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana, kwamba Baba Levo ni msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania anayejulikana kama Baba Levo. Jina lake halisi ni Ruben William na amekuwa akifanya kazi za muziki kwa zaidi ya muongo sasa. Alianza kujulikana baada ya kutoa wimbo uliompa maarufu ulioitwa Shusha mwaka 2018. Mbali na kuwa msanii, Baba Levo pia amekuwa akifanya kazi za kijamii kama vile kusaidia jamii na watu wenye mahitaji na pia kufanya kampeni za kijamii kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali. Imeweza kumwelezea hivyo. Tunafahamu kwamba Baba Levo kipindi cha nyuma alikuwa ni diwani. Nitajaribu tena kuandika hapa Baba Levo, Baba Levo muelezee kwa Kiswahili, muelezee kwa Kiswahili.
Hapo, then nitatuma tena. Imeleta tena taarifa nyingine tofauti na hiyo ya mwanzo kwamba Baba Levo ni jina la kisanii la msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania ambaye jina lake halisi ni Ruben William. Baba Levo amefanya kazi ya muziki kwa zaidi ya muongo mmoja na aliibuka kwa nguvu zaidi mwaka 2018 baada ya kutoa wimbo wake uliopata umaarufu mkubwa sana unaoitwa Shusha. Mbali na kuwa msanii, Baba Levo amekuwa akihangaikia masuala ya kijamii kwa kusaidia watu wenye mahitaji na pia kuelimisha jamii kupitia kampeni. Kwa hiyo sio kwamba ChatGPT haimfahamu Baba Levo, lakini alikuwa amekosea kuandika jina la Baba Levo. Kwa hiyo unaweza ukauliza maswali mengi mengi mengi. Kwa hiyo hapa naweza nikauliza swali lingine tena, maybe msanii mwingine, labda nikaandika hapa Diamond Platnumz ni nani, elezea kwa Kiswahili tuweze kumfahamu Diamond. So nitaandika hapa labda Diamond Platnumz ni nani, Diamond Platnumz ni nani? Ni nani? Alafu hapa nitaandika elezea kwa Kiswahili, elezea kwa Kiswahili, alafu tuone inamjua vipi Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapa nimeandika, alafu ninatuma tuweze kufahamu. Nimeandika hapa Diamond Platnumz ni nani na elezea kwa Kiswahili. Kwa hiyo imejibu hapa, na kama jinsi ambavyo unaona imefungua vitu vingi sana ikimuelezea kwamba Diamond ni nani, na nitasoma hapa machache tu kwamba imeandika kwamba Diamond ni mwanamuziki maarufu wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Jina lake halisi ni Nasibu Abdul Juma. Alizaliwa Oktoba 2 mwaka 1989 katika jiji la Dar es Salaam. Diamond Platnumz amekuwa akifanya muziki kwa zaidi ya muongo mmoja na amekuwa akifanya vizuri sana katika sanaa ya muziki nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ametoa nyimbo nyingi zinazopendwa na watu wengi kama vile Number One, Kamwambie, Marry You na Tetema ambazo zimekuwa zikisikilizwa sana. Mbali na kuwa mwanamuziki, Diamond Platnumz pia ni mfanyabiashara na mjasiriamali ambaye amewekeza katika biashara mbalimbali ikiwa ni pamoja na sekta ya burudani, mavazi pamoja na madini. Yenyewe umeweza kumuelezea hivyo Diamond, lakini unaweza ukauliza maswali mengi sana kwenye hii ChatGPT fomu ya artificial intelligence kama jinsi ambavyo nimekuelezea, na tumeweza kuuliza hapa artificial intelligence ni nini, lakini pia ChatGPT yenyewe ni nini na inafanya kitu gani. Kwa hiyo unaweza ukauliza maswali mengi kama jinsi ambavyo unaona, na ni wakati wako sasa kuweza kuifuatilia na ukauliza maswali kwa jinsi ambavyo wewe ungetamani kufahamu maswali ya vitu vingi sana. Kwa story nyingi zaidi ni kusitu make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu mbalimbali. Nimekusogezea hapo story kuhusiana na ChatGPT form ya artificial intelligence kama jinsi ambavyo umeona, na inasaidia kujibu maswali ya aina mbalimbali. Tuachie maoni yako, lakini pia tuambie kitu gani zaidi ambacho ungependa kukifahamu kupitia chaneli yetu. Tuachie tu maoni yako hapo kwenye comment section, sisi tutapitia maoni yako na nikusii kwa story nyingi zaidi. Kaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu.